Assalamu alaikum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalam ala khatamal anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsan illa yaumiddin wa ba'd. Ni darasa letu kama kawaida yetu, tunakutana hapa ukiwa na mimi mwalimu Al Habibi Yahya kutokea hapa Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zangu, kwa siku ya leo nitazungumza na watu wale wa kirohani, watu wenye marohani kama ilivyokuwa desturi yetu. Kila siku ukishikana na sisi hapa utapata kujifunza mambo mapya kabisa ambayo wala hatubahatishi wala hatubeti. Ni mambo ya uhakika kwamba yatakwenda kukunyanyua wewe na ufalme wako. Sasa leo pia kama ilivyokuwa ada, pia nitazungumza kitu muhimu sana, kitu muhimu sana ambacho naamini kama utasikiliza mpaka mwisho utafaidika, lakini pia utapata kufungukiwa mambo yako. Ndugu yangu, makelele ya nje siku zote yanaweza kuziba sauti ya ndani isisikike. Unaweza ukaona kwamba una marohani wakubwa, una ufalme, tukiachilia mbali na kuthibitishiwa na walimu kwa kukufanyia vipimo au kukutazama, lakini wewe mwenyewe kwa yale ambayo wanazungumza walimu, kwa yale ambayo wanazungumza wajuzi, ukiyapima na maisha yako, unaona kabisa kwamba una ufalme fulani, unaona kabisa kwamba wewe si mtu wa kawaida. Sasa moja kwa moja makelele ya nje, ukishindwa kudhibiti makelele ya nje, basi moja kwa moja utashindwa kufaidika na sauti ya ndani. Ukishindwa kudhibiti kelele za nje, utashindwa kusikiliza ama kusikia kauli ya ndani au sauti ya ndani. Wengi tunaishi katika jamii, katika dunia ambayo makelele ni mengi. Mimi nakwambia, tukichukua ile 100%, 90% ya watu ni mdomo mdomo tu, lakini 10% ni vitendo. Wengi katika wanaozungumza kwenye mitandao, wanapost picha zao tunaziona, mwingi ni mdomo mdomo tu, lakini 10% ndio watu wa vitendo. Sasa ndugu yangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Ukijiona wewe mtu una maruhani, ukijiona wewe mtu una ufalme, lakini mpaka hapa ninapozungumza bado wewe kuna maneno yakisemwagwa unakosaga usingizi, lakini bado hapa napozungumza kuna watu wakiongeaga unaweza kususa mpaka kula chakula, lakini mpaka hapa napozungumza kuna watu wakiongea huo wanakufanya mpaka unaumwa kichwa, unajihisi mgonjwa, kisa wao wamesema. Basi kwa namna hii hauwezi kabisa kufaidika na sauti ya ndani, wala huwezi kuisikia. Mfano mzuri, ikiwa unalala usiku, mfano wa kawaida kabisa, anapotujia mtu akasema analala usiku, lakini akiamka asubuhi anasahau nini ameota, huwa tunampa dawa gani? Huwa tunamfanyia dawa. Dawa ile si ya kumrudishia kumbukumbu akakumbuka, bali dawa ile huwa tunampatia ya kuzuia ndoto nyingine, kuzuia ndoto nyingine, aidha asiziote au asizikumbuke. Kwa namna moja ama nyingine, tunazuia makelele ya nje ambayo mara nyingi ni rahisi kumuasili mtu. Mara nyingi ni rahisi sana mtu kumaffect kuliko ile ndoto ambayo inatokana na ufalme wake, ambayo ni ndoto ya ndani, ambayo ni sauti ya ndani. Kwa hiyo tukifanikiwa kudhibiti yale mandoto mandoto, anaota jua alikula ugali asubuhi, yuaota anakula ugali, mchana alisafiri kwenda sehemu, usiku anaota pia anasafiri, mchana alikuwa anataniana na mtu, usiku kaota tena anataniana. Haya ni mandoto ambayo hayana maana yoyote kwenye maisha yetu. Kama mimi binafsi hata sitaki niote, yaani sipendi tu kifupi, yaani sitaki niote taarifa Sijui leo mgeni kanijia mfano, tukacheka sana usiku nikaota nacheka. Mimi hainifidishi kitu binafsi, na hata kwa mtu kimarohani haikufidishi kitu, bali haya mandoto huwa tunayazuia kabisa, yanakuwa ni mara chache sana yanatokea, lakini huwa tunabakiza ndoto safi, tunabakiza sauti safi ambayo inaweza kumuongoza mtu na kumlea katika sehemu nzuri zaidi. Sasa wewe huwezi kuniambia leo utafaidika na ufalme wako ambao Mungu kakujalia, ukafaidika na nafasi yako ambao Mungu hawapatii isipokuwa wachache sana, na wewe umepata bahati, umekuwa ni miongoni mwao. Huwezi kuniambia kama utafaidika na huu ufalme hali ya kuwa bado umeshikilia kauli za watu, bado unazingatia makelele. Yaani wewe bado unafanya kitu afu unasema sijui watasemaje, sijui watanifikiriaje. Basi wewe bado wewe umechelewa ya. Usitarajie kabisa kama utafaidika, kwa sababu nataka nikwambie tabia moja ya kirohani ambayo yawezekana walimu wengi hawawaambii au hujawahi kuisikia. Tabia ya kirohani na ndiyo tabia ya kifalme. Rohani tabia zao huwa hawatafuti uthibitisho. Yaani mambo yao mengi hawataki kuthibitisha, yaani kwamba mpaka watu wathibitishe wao ndo wafanye. Lakini pia rohani tabia kubwa kabisa, huwa hawapendi mabishano. Na ndo maana marohani watakapomkuta mtu ana matatizo na jadi za kwao, ana matatizo na mila na asili za wazazi wake, ana matatizo na shida za kijadi za babu zake au wazazi wake na ndugu zake, marohani huwa wanakaa kando, huwa hawataki yale mambo na wao waingie wagombanie kiti, kwa sababu yule mtu ni wa kwao tu. Atakapomalizana na jadi za kwao, akamalizana na matatizo ya ndugu zake, wao ndipo humsogelea sasa, pasi na kutaka maelezo mengi au kuhoji ilikuwaje. Yani wao ndo wako hivi. Kwa hiyo moja kwa moja, ikiwa bado mambo yako mengi ni ya masharti masharti, yani wewe ni mtu wa masharti, unampenda mtu kwa kuwa alikufanyia kitu, ni mtu wa visasi visasi, upendo wako umekuwa ni upendo wa nini? Wa sababu. Ngoja nimpende kwa sababu kanipa pesa, ngoja namchukia kwa sababu hivi. Ni unakaribisha makelele, unakaribisha shida katika kichwa chako. Na ukiwa una makelele ya nje, wale wamekuendea kule kukupigia ramli, sijui ramuli, kukuangalia, hawa huko wamekukalia kikao, wale kule wamekukalia kibunge, my friend, na kuhakikishia makelele haya yatakuwa yanakuaffect, alafu sauti ya ndani kila kizungumza kukuongoza, kati ya maneno 10 utakuwa unasikia mawili, alafu unajaribu kuyafanyia kazi. Ndio wengi tuwaona leo, tuwaona watu wakisema eti mimi maruhani wangu siwaelewelewi, kuna wakati wananiamrisha, kuna wakati siwasikii. Kumbe wamezungumza sentensi ambazo zimekamilika, isipokuwa wewe makelele ya nje yamekuaffect sana, umeapa nafasi makelele ya nje, manunguniko, majonzi. Ndio maana wewe umefanikiwa kusikia maneno mawili, lakini wao walizungumza sentensi nzima, ilikuwa inapakuanzia, inapakumalizia, inapakukaa na pakulala na pakunywa maji ya kunywa na pakula mchana. Ila wewe umesikia maneno mawili, nenda ukachukue. Sasa hujui, ndio unatafuta kwenda kuwauliza watu feki, nikachukue nini? Alafu nikichukua napeleka wapi? Alafu baada ya hapo kitatokea nini? Dhibiti makelele ya nje. Na ndio maana mimi niseme tu kitu kimoja. Tuwaona hata mitume ikram. Mtume mfano Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Isa bin Maryam ambaye ni Yesu. Isa alifunga siku 40 kwa kujitenga kwenda huko milimani. Kwa nini alifanya hivyo? Alisubutu kujitenga na makelele ya nje. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda pangoni kabla ya kukabidhiwa ule utume. Alijitenga na jamii kwa sababu akaona kuna makelele yatamuaffect yale makelele, yani aliziba kelele za nje. Alikuwa anajaribu kuziba kelele za nje na matatizo ya nje Ili apate kuisikia vyema sauti ya ndani, ambayo sauti ya ndani ndiyo yeye. Na unajua haya yafuatayo pia ni moja ya tuhuma ambazo watu hutuhumiwa nazo. Ni moja ya tuhuma ambazo watu hutuhumiwa nazo. Ndio maana wakahisi kuna makelele mengi kwenye vichwa vyao. Kuna baadhi ya tuhuma nahisi kama mwalimu ndizo zinawachanganya sana watu, yaani ndizo ambazo zinawafanya watu wakashindwa hata kula, wakaona chakula ambacho kinanogea ndimu, wao wakaona kinanogea chungwa. Ni haya mambo yafuatayo. La mwanzo, kutuhumiwa kwamba wewe unatumia nguvu za giza. Watu wengi wa kirohani, watu wengi wa kifalme ambao wameamua kuishi kiroho, huwa wanapewa tuhuma kwamba wao wanatumia nguvu za giza. Hata huku mtaani twaona, huku kwenye mitaa yetu twaona ya yule mchawi yule, Freemason yule, hey, mchawi umemuona mara yuachoma udi yule. Kwa hiyo wengi hushutumiwa kwamba wanatumia nguvu za giza. Sasa pamoja na hayo, pamoja na hizo shutuma kwamba wanatumia nguvu za giza, sasa watu huwa inawaasili yale makelele tena, ufika mahala yendo anaona kama vile anachukua kama topic vile, eti umeona wanavyonisema, eti wanasema mimi natumia nguvu za giza, eti wananisema. Achana nao, hao wamekosa kazi hao. Yaani mimi na nafasi yangu ya ufalme huu nilokuwa nao, eti mtu kasema huko anatembelewa na majini mahaba usiku kutwa wakipokezana, nimzungumzie wa nini huyo? Kina Maimuna hawa wadogo tu wanamgusa kina Subiani, kwa nini nimzungumzie? Pointi yake ini athiri, nizime sauti yangu, nizime ukuu wangu kwa maneno ya mama nani ambaye anazungumza au maneno ya fulani, hata kama ni ndugu yangu. Mbona huo muda sikufanikiwa kuwa nao? Lakini lingine la pili, kuna mwingine huanza kufundisha au kuzungumzia mambo ya kiroho kwa familia yake au kwa wazazi wake au kwa mafrendi zake, marafiki na watu wengine. Au mwingine huanza kuona ana upenda kutibia watu, akaanza kuwatibia, bwana unaumwa hivi, dawa yake hivi, pengine ikasikia sehemu hakuna kitu, yani hakuna sehemu anasema dhambi. Wewe ukisikia dawa hata kama ni YouTube kwenda kumfanyia mwenzako, wewe ni mtabibu pia. Sasa kuna shutuma inakuja, umeona ameanza ushirikina huyo, mshirikina, lakini pia anapotosha watu. Toka lini ukaona dawa ya nini ni nini? Toka lini ukaona mtu mwenye mapepo anasema marohani? Toka lini jini akamsaidia mtu? Toka lini nini? Toka lini nini? Yaani zinakuwa porojo nyingi hizi. Sasa pia zinachangia mtu kumfanya kichwa chake kiwe kina makelele, akose utu, akose nini, akose stamina. Sasa akajikuta kumbe anajizima mwenyewe kwa kupeperusha bendera wanayoyasema hao, bendera yao. Unajizima mwenyewe, unazima sauti ya ndani, unaua ukuu wako. Haya, kingine hichi hapa ambacho pia ni chanzo cha kuwafanya watu kuzingatia makelele ya watu: utata wa asili na umri. Utata wa asili na umri. Wewe, sisi kwenye asili yetu yote ni watu wa kanisani, au sisi kwenye familia yetu yote ni watu wa imani fulani. Wewe haya mambo umeyatoa wapi? Alafu umri wako wewe unazungumzia mambo ya marohani, miaka yako under 25. Wewe sasa uliyapata wapi? Uongo kweli huo. Wewe hata kuzungumza na hawa watu waliofeli. Mimi sijifunze usijifunze kwa waliofeli kama mimi ambavyo sijifunzi kwa waliofeli. Najifunza kwa waliofaulu. Kwa waliofaulu. Haya, tuhuma nyingine hii, watu huwatuhumu watu, husema wewe huna msimamo, wewe huna msimamo, wewe unakosa msimamo, wewe ulikuwa unaamini hivi, sijui Mungu Baba, Mungu nini, leo ambao unaamini hivi, huna msimamo. Ya mimi nataka nikuulizeni na wewe waulize hao, kuwa na msimamo ni nini? Nini maana ya kuwa na msimamo? Watu wanafikiria, naambia tafsiri mbovu sana, tafsiri ya kiroho. Nataka niwape tafsiri ya kirohani ya kuwa na msimamo.
Ni wewe kusimama na kile unachokiamini. Huo ndo msimamo. Haijalishi jana ulikiamini kile, leo umekiamini hichi. Ni kusimama na unachokiamini ndio kuwa na msimamo, au kwa lugha nyingine ni kusimama na haki. Jana nilikuwa sina uelewa mzuri, lakini leo nimepata akili, nimepata muongozo, nimepata muamko. Mungu kantilia nuru macho yangu, nimeona akili yangu imefunguka, nimeona kumbe haki ni ile. Eti niseme lakini naogopa nitaonekana kama sina msimamo nikishika ile haki. Ya akhi, mimi nasema haki ikipinda napinda hivyo hivyo na kwenda nayo. Macho yangu nikiangalia ile ndo haki, hata iwe chafu kiasi gani nitaikumbatia hivyo hivyo. Ndivyo inavyotakiwa tuishi. Haya, tuhuma nyingine hii. Toka lini wewe maruhani uliwaona tapeli wewe? Watu huogopa, watu siuona sisi tunatukanwa sana kwenye mitandao, wanatukanwa. Kuna mwingine tu wivu anasema wewe ulinitapeli, ya wewe ulifanya hivi. Anakosa nini? Anakosa la kusema. Mfamaji aishi kufanyaje? Kutapatapa. Hata kuna mwingine anafikiria kuna mtu kanitukana pale mtandaoni, nimefundisha kafanya hivi, mbona nakuona mawazo. Wewe kelele za hawa watu wa wapi? Wa mtandaoni, wa Facebook, watu wa wapi? Wa YouTube. Unakubali kelele hizi ziue ukuu wako? Unakubali ziue sauti ya ndani? Ukizingatia zinakuua, kwa sababu ufalme una kawaida ya kujitenga, ukai na makorokoro. Watu wanaokushutumu wana malazi ya nyoyo, wana ujba, wana tabia za kujiona, wana tabia za kuhusudu wenzao, wana tabia za malazi ya nafsi, wana chuki. Maana yake moja kwa moja hizi chuki zinatoka kwa watu wachafu. Hizi shutuma shutuma na haya makelele yanatoka kwa watu wachafu, na akwali, kauli za kirohani na kauli ambazo zimenyooka na ni kauli ambazo nzuri za kupendeza. Why hizi kauli za kirohani eti zije ziambatane na haya makelele ya hawa watu? Uliona wapi wewe? Kinachotokea, hii kauli ina mute, utoisikiliza kauli za kirohani, utoisikia kauli ya kirohani, utabaki kusikiliza kauli za hawa waropokwa, hawa watu wa nje, naweza nikasema wajalaana hawa, utaendelea kusikiliza kauli zao. Stay kwa ukakamavu, tulia kwa ukakamavu, simama kwa ukakamavu kusimamia ufalme wako. Siku zote sauti ya kiruhani ni sauti kuu na haihitaji kuthibitishwa. Anasema eti nimeota hivi itakuwa hivi, haihitaji kuthibitishwa, wala haihitaji kuthibitishwa na vyanzo vya nje. Vyanzo vya nini? Vya nje. Kwa hiyo sauti ya kirohani haitaki majibu, haina question mark, isipokuwa sauti za nje ndio huwa zinataka uthibitisho, aidha uzikane au uzikubali. Yule mwanga, yule mchawi yule, na wallahi mwenzako amekwambia hivyo, mbele pana question mark, hoja iona, utakataa utakubali. Na ukikubali ukubali kwa hoja zipi, ukikataa ukatae kwa dalili zipi na ushahidi upi, ndugu zangu. Bali nguvu za kirohani hazina mipaka wala umri wala elimu. Kwa hiyo usione umri wangu mdogo, elimu yangu ndogo, hazina mipaka wala nini na kadhalika. Ndio maana siku zote lazima tujue kutofautisha sauti za kiroho, lakini pia na makelele ya nje. Na uwezi ukajua kwa kufanya hivyo kama utengi muda. Tenga muda maalum kwa ajili ya utulivu na utafakari, na uone namna ya kutofautisha sauti ya kiroho na sauti za hawa watu nje. Watafakari, waangalie, anza kuwapuuza. Ziba sikio lako usiwasikie. Ziba sikio lako usiwasikie. Tuhuma nzito nzito, hizo nzito nzito hizo, wala usitumie nguvu kuwatuma watu wakazizime. Wewe zipokee, acha wazungumze, waseme, wafanye. Fanya maisha yako, endesha maisha yako, utafanikiwa. Endesha maisha yako, utafanikiwa. Na wallahi billahi, wao wanajua kukushinda wewe ngumu. Wao wanafahamu, pamoja na uchafu wote wanaokuambia, wanakuhofu, wanakufia, wanakuogopa. Hawa wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo ndugu zangu, tuone namna gani ya kuweza kushikana na sauti ya ndani na kuweza kuzuia kelele za nje. Kelele za nje. Unajua kuna hoja wanazitoa watu ambao ni maskini wa kiroho. Yaani ni maskini wa ufalme wa kiroho, ni watu ambao Yaani kwenye kikao chetu cha kiroho, yaani hawafai kukaa hata jikoni, sijui watakaa wapi. Wanasema huyo anazungumzia mambo ya marohani, mbona yeye sio tajiri? Hizi ni hoja mbovu sana, ni hoja ambazo hata kuzijibu ni kujivunjia heshima ni kujivunjia sana heshima. Mbona kadha, mbona yuko Tanzania, ulitaka hawe wapi? Mbona yuko Afrika? Nyinyi mmezoea utumwa ndio eh? Mpaka leo mpo kwenye akili za kikoloni, ukoloni, ukoloni mpaka leo. Tubadilikeni, tutafanikiwa. Kwa haya machache, asanteni sana. Mwalimu kiongozi Al Habib Yahya Tanzania, maa salam wa jazakumullahu khair.